Uliniambia unaendaga kujiuza juu ya
Naenda kujiuza ndio wapate kitu ya kukula, wasijaribu kulala njaa.
Na washailala njaa.
Hapana, afadhali nijiuze hata kama ni shilingi 200.
Ukaniambia uliokoka ukafunga kiremba.
Eh, tukalala njaa nikaitoa.
Yaani uliokoka ukaingia kanisa, ukakuwa mwombaji, njaa ikazidi, ukarudi kwa watoto.
Eh, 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 nikatoa. Lakini sasa wakinishikilia watu wangu wasisikie njaa na niende church na niende nipate job, ndarudi church. For Mary Kamene, mimi msinichukie, ni kuongea ukweli. Mimi niko malaya mkubwa wa town, na kitu ya kwanza, mimi hii kitu nimeuza sana na ina faida. Mimi kuna mtu anaweza kuwa hapo anioe kama bibi yake, nampikia namfulia, na watoto wasome na wakule na wasiai kosa kitu ya kukula siku zote. Sawa. Mimi nilipata ukimwi nikitafutia watoto wangu ndio wasikose kitu ya kukula, nikashika zile virusi za ukimwi, watoto wangu ndio wapate kitu ya kukula. Usinijudge na usinichukie, mimi ni mtu kama wewe. Mimi niko tayari kuolewa, nilee watoto wangu wakule, wasome na nipate pahali pa kupumzika. Kama uko tayari, namba yangu iko hapo, iko ready, nitafute uta.
Okay, mi naitwa Talia ama Jamie.
Jimmy.
Jamie, Jemima.
Oh, oh, Jamie.
Na mimi ndo mtoto wa mama first born. So tunampenda sana na ni mama yetu, hata kama hayuko poa, ni msick, tunamtambua. Na sisi naye si pande yetu kama watu wake, si tuko poa, mkoro wetu tu ndo hayuko poa, si tuko sawa. So kenye mnaweza msaidia nayo ama mtusaidie nayo, mnaweza tu boost mali, mnaweza tu boost mumwekea hadi ka job ache kuwa na depression mob. So unajua bado mtu akiwa na hii ugonjwa kuna venye mtu anakuanga tu na mambo mingi. So.
At first nilipoona huyu mama, huyu Mary Kamene, I thought that huyu mama anaweza saidika, but again I have come to realize that huyu mama hawezi saidika. Here is why. Okay, huyu mama ako na watoto watatu and ako na first born ambaye ni mkubwa kwa 23 24, msichana, because huyu Mary Kamene ako 20, 39 years na alisema kwamba alizaa akiwa na 14 years. So yule ni msichana mkubwa. Sawa, so ako na mtoto mkubwa. Ule mtoto mkubwa ni msichana ambaye anafaa kuwa na akili ya kutoa familia yake kwa umaskini ama kwa utumwa wa kujiuza. Actually hiyo spirit of kufanya usherati ni utumwa, kuwekwa utumwani na shetani. Lakini instead of huyu msichana atoe mamake kwa ile utumwa, huyu msichana ame grow up kukuwa mjinga to an extent of anafuata footsteps za mamake, anajiuza kama mamake, na msinirushie mawe mimi, eh. Huyu msichana ame grow up like anajiuza kama mamake. If hii family ingekuwa ya kusaidika, huyu msichana ni msichana mdogo sana, very energetic, ye bado hayuko affected na zile virusi whatever za ukimwi, so bado ako able kufanya kazi. Wasichana wanajituma Uarabuni, wasichana wanajituma wapi kufanya kazi. Huyu msichana wa Mary Kamene angeenda pale Uarabuni, aende tu aprocessiwe whatever it's needed na maagent, aende Uarabuni afanye kazi, angetoa mamake kwa hii mambo ya kujiuza. Unaona? But it's so sad kuona that huyu mama alikuwa amekuja. It was very okay wakati huyu mama alikuwa amekuja kwa mitandao peke yake. Time huyu msichana wake amekuja ndo ameharibu mambo. It's so sad kuona huyu mama anajiuza na kuna msichana mkubwa kama huyu. Ati mama akilalishwa lonjini ile msichana analalishwa pale. Mama akipigwa na baridi kwa ile klabu iko pale, msichana wake anapigwa na baridi kwa hii klabu iko hapa, akistrip, sijui akiteka, akikoja wa baba. It's so sad. Na hata huyu mkimsaidia haiwezi because mtoto wake mwenyewe ameshindwa kumsaidia. Haiwezi. You know, as a firstborn daughter, for me when I was growing up, my mind was like, Mungu nisaidie nitoe familia yangu mahali iko sema nibadilishe the story of my family. But kuna mwenye ana grow up anataka kuendeleza the story of the family, story ya usherati, story ya kujiuza, eh? Na asipoangaliwa atasonga songa because it's like iko kwa lineage, eh? You understand? Atasonga songa ajiuzauze, na ikifika miaka kadhaa mahali mamake alishikiwa na ukimwi pia itamshikia hapo. But yeye hataki kuona hiyo kitu a break those curses, anataka tu kuendelea kufanya usherati kama mamake.
Alafu mko kwa media mnasema ati yo we can change the family. You can't change nothing there, you can't. In fact, the only person mwenye atakuja kuchange your family, hata sahii mkiwekea mamake biashara it won't do any good. Mwenye atakuja kubadilisha the story of this family ni kale kasichana Kamukorino, because niliona hata umama alikuwa Mkorino, niliona kuna that kasichana kenye kako katikati kenye kamekataa kabisa kutoa kiremba, na Mungu akasaidia kasiwaitoa, na Mungu akasaidia ka grow tu kwa njia za Mungu. Hapo ndio kanaweza kuja kubadilisha the story of this family. But kuona kitu yenye first born ameshindwa, unajua venye first born wanakuanga hardworking wewe. Unajua venye first born wanakuanga na target ya kuchange the story, eh? First born wanakuanga like Mungu nisaidie, eh? Huyu msichana hata angekuwa na akili, angekuwa ameenda pale Warabuni hata afanye kazi, hata asomeshe hao wadogo wake. But yeye hataki hivyo. Kazi ni kurukaruka kwa club, kwa malodging. Yeye anaishi hata life mzuri, mamake akistruggle huko kujiuza. Alafu akifanya interview unasikia mamake akisema ati wacha nimpikie pikie ugali ni kidogo. So mamake ajiuze alishe mtu mwenye pia yeye anajiuza. That's very sad. That's very sad. Hawezi saidika. Ni uchungu kuona msichana amegrow up. Unajua nyinyi wengi wenu mnamsifu, anajiita Talia pale kwa TikTok. Wengi wenu mnajisifu mkisema ati ni karembo, ni sijui kako, sijui nini nini, sijui ni karembo, yes. But ile urembo inamsaidia na nini? Urembo inampeleka mahali imepeleka mamake. That should be the question. Urembo ameikanyanga kanyanga akifuata nyayo za mamake impeleke mahali imepeleka mamake. Eh? So kama msichana hawezi change familia yao, then we as media we can't. Social media haiwezi hata kidogo. Haiwezi. Haiwezi hata kidogo kubadilisha whatever it's happening. Tungekuwa sasa tunafanyishwa interview, wanafanyishwa interview, tunaona msichana anafanya kazi ya maid, it will sound better. Anafanya kazi sijui ya nini, it will sound better. But kufanyishwa interview msichana hata anavuta mabangi, msichana anakula muguka kama mamake, it's very heartbreaking. Na the fact that mamake is happy about it, it shows that hii familia haiwezi saidika. Usherati itawaongoza hadi wao wenyewe waamue. Kuna laana zingine kwa hii maisha huwezi tolewa na watu. I'm telling you guys, mtaenda mtamsaidia, but kuna laana zingine hauwezi tolewa na watu hadi wewe mwenyewe uamue. Enough is enough, imefika mwisho, I want this, I want this. Hivyo. Otherwise ukienda kwa media ati mniweke kabiashara, mtu mweke kabiashara, ataacha kabiashara, ataenda ajiuze hadi wao wenyewe wakuwe na uamuzi. Mimi na msichana wangu tumeacha kujiuza. Sasa shida ni hao wengine wa grow up wa join. Very bad. The change should start with them, not us kwa media.